Niangalia kama hivyo.
Yaani unaniuliza kama hujui ulichokifanya?
Mimi nimefanya nini?
Asubuhi nilienda nyumbani kwa James. Na nje ya nyumba yake nikakuta.
Mbona fika mbali? Umeona nini? Na ulifuata nini? Alafu kingine, ile ni kazi yangu na niliagizwa.
Hebu niache, ulitumwa na nani? Sinaongea na wewe.
Mimi niagizwa na Edward.
Edward ndio aliyokutuma eh? Sawa, sitaliacha lipite hili. Mchoma janga ulia na kwao, nitamionyesha.
Mnaonekana mchovu sana. Pole sana James. Kunywa maji. Pole.
Taratibu bana.
Pole pole, pole sana. Ila hata wa binadamu kweli ndio walivyokufanyia hivi. Pole James, utakuwa sawa baba yangu. Ni kwa muda mchache tu. Utakuwa sawa.
Asante Keisha. Sababu kama alikuwa ni mtu mwingine asingeonyesha upendo unaonionyesha sasa hivi.
Usiwaze James.
Leo nimekuja kuweka kila kitu wazi. Nadhani nawafahamu walokuja kumvamia James.
Unawajua? Sasa kama unawajua kwa nini hukuniambia mapema? Au unaficha wahalifu?
Sijaja kwa ajili ya kugombana. Kwanza kabisa, James, nimekubaliana na maamuzi yako ya kuwa na Keisha. Pili, waliokuja kukuvamia ni Choko na genge lake, na walitumwa na Edward.
Edward?
Edward?
Ndiyo.
Kwa kuwa tushajua waliofanya hilo tukio, basi inabidi tuende tukashtaki polisi, maana sheria inafuata mkondo wake.
Ni kweli, ndio maana nilitaka ushirikiano nikaamua nilifikishe hili kwenu.
Asante sana Jamila.
Nashukuru kwa kunikubalia. Tuko pamoja.
Haya basi sawa Jamila. Asante sana.
Hivi mnajua kama Edward ni mpuuzi?
Edward kafanya nini tena?
Walipanga njama ya kwenda kumvamia James.
Ehe, kimetokea nini? James yake si mzima?
Ndiyo mzima, ila amepata michubuko kiasi.
Hivi huyu Edward ana nini? Yaani kila siku ni Edward, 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 Edward. Jamani. Kwa nini anatumia pesa zake na mamlaka yake vibaya kupata anachokitaka?
Lakini nimeshaenda kushtaki polisi.
Polisi?
Ndiyo, mbona umeshtuka hivyo? Au ushaanza kuona huruma yako eh?
Hamna.
Kama mmeenda kushtaki polisi, vizuri zaidi. Sheria ifuate mkondo wake. Yes, ana mabavu yule. Safi.
Mimi nimeshamaliza hapo kila kitu. Vipi wewe? Mbona una mawazo?
Hamna. Nipo sawa tu.
Mwanangu mchongo kifeli mwanangu. Shafeli mwanangu.
Oh mwanangu Santana. Majuzi nitolea password kwamba yule oh nimesahau kiatu pale. Lakini mambo nilikwambia atakaa sawa na mpaka sasa hivi imekaa sawa.
Yashaka sawa wapi bichi boy wewe unashikilia mdogo wetu. Mdogo wetu unachandala ni tukio afu unajisifia au vipi? Unajipa maua tu. We kitobo nini mdogo wetu?
Sio mwanangu unazingua Santana mwanangu. Yeye unampaje siku viduku vyote mwanangu, ila zote umempa yeye mwanangu, afu sio kachandala mwanangu, maisha kweli. Wewe ni kama dharau.
Unajua mtoto mdogo mama yake anamtegemea kule. Kwa anapokuja maskani hapa anacholesha cholesha ni mkubwa wake anakuja kutoa mbuli hapa inakuwa cheche. Sema mdogo wangu wewe, angalia. Vipengele vya mimi nakustendia kwa ajili yako bi mkubwa yule pale, familia yenu ngumu kinoma. Afu unastendia unaita maskani jeuri unapwampwa pwampwa.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Mnatuhumiwa kwa kesi ya uvamizi. Hivyo basi mnatakiwa kufika kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Ubabe.
Mbona lesi kama hivyo nini unapita sikuelewi. Shida nini?
Wa kiongozi, wa mchongolonipa mwanangu umefeli. Umefeli kutokana na mazingira gani? Watu tumekaa maskani pale wajomba ametimba tintala ti.
Wa unasemaje wewe Santana? Yaani mchongo niliokupa mimi au mchongo mwingine? Maana sikuelewi kabisa. Yaani mchongo huu niliokupatia?
Wasoma siala unajua. Mchongo huo huo unaongelea ndio huo huo yani ndio huo huo.
Hebu sikia. Unamaanisha nini kusema kazi yangu niliokupatia? Kumaanisha mchongo wangu umefeli. Yaani kazi niliyowapatia nyinyi nikawahakikishia kwa mkanihakikishia kwamba mtaifanya vizuri kimya kimya. Leo hii mmeniambia imefeli kivipi yani? Na hela yangu nishawapatia kivipi? Hivyo nahitaji pesa yangu tu nirudishie. Na mimi sihitaji linipate baya lolote lile Santana. Sijui unanielewa?
Ah? Kwa mwanangu unataka sisi tuishi, wewe uishi kibosi au vipi? Eh? Waona roho gani wewe bichi boy wewe? Kwa mwanangu sisi tuishi silo, wewe utambe mtaani au vipi? Eh? Unachukulia poa. Wa sio wenyewe tunataka tuione future mbele unajua. Sisi tuna familia zinatutegemea. Wa mtaa wote mimi unajua. Mtaa wote mimi unajua afu mimi sichikelei bichi boy. Oa, oa.
Unasikia? Na mimi pia sihitaji kuelewa. Sijui mwanako Pablo, sijui mwanako nani, sijui mwanako Choko, sijui nani kakamatwa. Mimi sihitaji kujua. Ninachotaka kujua mimi ni pesa yangu inarudi au hairudi. Maana mimi sijali kuhusu nyie kukamatwa. Hizo ni kazi zenu na niliwalipa.
Eh? Wae balia vipi wewe? Wasi tumepagawa mwanangu. Wasi machizi ujue. Haiwezekani wanangu wameishia selo wamekamatwa afu unakuja kunitolea namba. Yaani unachukulia poa. Hi? Wajangalie bichi boy, jangalie. Jangalie. Yaani unatupa kazi afu unataka sisi tuishie selo. Eh? Wanangu wameisha. Wamekamatwa mpaka dakika hii hapa. Wa. Wae. Wasi tukiamba kuchafua tunakichafua mwanangu afu bado poa. Si unajua zile. Haiwezekani wanangu wamekaa selo, wamekamatwa afu unakuja unatolea namba kuhusu pesa zako. Pesa zako na utu kipi kina thamani? Kipi kina thamani? Oa. Oa eh. Angalia mwanangu. Alafu angalia bichi boy. Kitu kingine nakuhusia mwanangu, ukija ukipanda tena kichwani mimi chizi. Yaani kama unajikuta kichwa ngumu mwenyewe nimeshapagawa. Oa jela gani ambayo nijui mimi? Mimi nishatimba jela zote afu bado poa tu. We mchumba kama chumba wengine huko Mbagala Kisutu Sitandali. Poa tu. Alafu chingine ninachotaka kukwambia. Hela zako tukudishi, afu bado poa tunaukana wewe mziki wa kidisco vumbi. Shamba.
Haya maumivu moyoni, nani wa kunituliza? Yanauma kila siku lawama mitani, yanachoma na wala sijua kunifuta ni nani. Subiri, subiri, Subiri mpaka lini? Lini? Sio moja sio mbili, hali yangu duni, mapenzi kama nduma kuwili, wakunipenda nani? Wamenipa namba 32, yani mimuhuni. Shida, shida, faida, faida, navuta subra na miripo siku Mungu atajibu. Muokota makopo.
Hivi Edward, haya niliyosikia ni ya kweli au? Edward, umekuwa muuaji?
Mama.
We, koma kelele. Edward, umekuwa muuaji? Edward, una elimu yako, unamiliki kampuni. Unaenda kuua kwa ajili ya mapenzi? Wewe? Siamini. Siamini kabisa. Ah! Wewe ni mwanangu kweli wewe? Wewe? Ah!
Hapana mama yangu. Nakuomba unisamehe juu ya hilo. Na nakiri kweli ndani ya nafsi yangu kwamba nimekukosea na nahitaji nafasi nyingine ya uaminifu kwako mama yangu. Mama, tambua tu sijafanya makusudi. Hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi tu mama yangu. Mimi nilikuwa nampenda sana yule binti.
Bavu wewe. Unampenda? Ni wasichana wangapi warembo na wazuri? Unataka kuua kwa ajili ya binti?
Mama, lakini ama hakika hii ni mara yangu ya kwanza. Toka nimezaliwa sijawahi kufanya kosa kubwa kama hili. Na kuomba unisamehe na uamini litaisha mama yangu. Linaisha.
Ili linaishaje?
Linaisha mama yangu.
Karibu mwanangu.
Asante mamangu. Bila shaka wewe ndo mamake na Edward.
Ni kweli kabisa, ndo mimi.
Sawa sawa. Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha kati hapa. Mwanao anatuhumiwa kwa kesi ya kujaribu kuua na kumiliki genge la wahuni. Hivyo basi, nimekuja kumchukua kwa ajili ya mahojiano zaidi kituoni.
Samahani baba. Uweze ukaenda, nitakuja naye kituoni, nitamleta kituoni.
Hakuna cha samahani. Ukitaka kujua maelezo zaidi utakuja kituoni huko. Kijana, tii sheria.
Oh.
Tii sheria kijana.
Mama, kweli unaniacha niende hivi hivi mama? Ndio naondoka mama. Hakikisha unakuja kuniokoa mama yangu.
Ongoza njia.
Usiruhusu hata dakika 10 zipite bila kuja kuniokoa mama.
Nitakuja mwanangu. Wewe nenda tu, nenda. Niko pamoja na wewe mwanangu, nitakuja sasa hivi.
Kijana,
Naam baba.
kwanza pole sana. Na pia hongera sana kwa ujasiri uliokuwa nao. Unajua kijana kama wewe kukutana na misukosuko kama hiyo kwa kile kitu ambacho unachokipenda sio kitu kibaya. Ila kama kingekutokea kitu kibaya, hapo ndo kungekuwa na ubaya.
Asante sana mzee wangu. Asante.
Ni kweli kabisa. Nipende tu kukuambia pole mwanangu.
Asante mama yangu. Asante sana.
Unajua mke wangu, sijafikiria kabisa kwamba yule kijana kwa jinsi nilivyokuwa namuona anaweza kuwa na roho ngumu ya kiasi hiki. Mpaka mimi kufikia hatua ya kusema eti kwamba huyu mtu anaonekana wa dini huyu. Yaani hapa kakosa Biblia tu. Wewe unaionaje?
Yaani hata umzanii. Mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kabisa angefanya ukatili kama huo.
Lakini baba, nyie si ndio mliokuwa mnamtetea yule? Mmeona sasa alichokifanya? Edward katili. Yaani sijawahi kuona mtu kama yeye.
Mwanangu, yani wewe usichokijua, kila anaelia anashika kichwa chake. Huwezi ukalia ukashika kichwa cha mwenzio. Yaani mimi saizi nipate matatizo afu nishike kichwa chako. Mama wangu we, mama wangu we, wewe umeiona wapi? Hamna hivyo vitu. Ndio maana hata sisi hatukujua chochote. Laiti kama tungelijua hilo, sisi toka mwanzo tungefanya maamuzi kama watu wazima. Au mke wangu unasemaje?
Mimi bwana, hapo ninachokiona, mimi naona ni bora tuwape nafasi ya watoto.
Nani hapa? Yaani tumpe nafasi huyu?
Unajua ni kwa sababu gani mume wangu? Kitu ambacho amefanya Edward ni ukatili mkubwa. Kwa hiyo akijua kama sisi tumelizia yule kijana kuwa na binti yetu, hatuweza kufanya mambo ya ajabu tena.
Yaani wewe mke wangu usichokijua, hawa watoto sasa hivi tukisema tuwape nafasi, wanaweza wakafanya yale mambo ya kisasa. Anaweza akamaliza mchezo huu kabla hata ndoa. Mimi ndio nimefikiria kwenye mpango. Ila sasa kama wewe umeamua hivyo, inabidi uongee nao.
Yaani mimi huko nilikuwa sijawaza hivyo. Lakini kwa kuwa umelifikiria, itabidi mimi nikae nao, nimsihi kwanza binti, halafu tumsihi na baba.
Mimi nilikuwa nafikiria labda tungetengeneza kwanza kidogo mazingira yake huyo, akaweza kukaa vizuri na binti yetu. Lakini kwa sasa hivi hizo hela anazozipata mwenyewe sio umeona tumepiga mahesabu hapa kwa mwezi akimeki kidogo anapata shilingi 20,000. Ni shilingi 20,000 anaweza kununua hata kilo ya mchele? Hawezi. Kwa hiyo lazima kuna mazingira kidogo tumtengenezee. Lakini kama umeafiki swala la kukaa na mwanetu, inabidi uongee nao. Na huyu mwendazimu mwenzio
Yo, yani aliondoka asubuhi na mama anaondoka lakini sikawii kurudi. Shangaa mpaka saa hizi hajafika bado.
Haya ndo yale alikuwa anasema marehemu bibi, yametoka kwa mjambaji anaenda kwa mtema mate. Yaani huyu ndo alikuwa anatusumbua, sasa kaanza na yule. Mtema mate. Mke wangu, inabidi uongee nao.
Ndo ukubwa huo. Huo ndo ukubwa.
Sasa mimi niko zangu ndani. Kwa hiyo ongea nao.
Sawa. Wanatuelewa?
Hamna shida.
Okay.
Bema.
Nadhani umemsikia babako vizuri.
Ndio.
Sasa sisi tumewapa fursa ya kusema uwe na yule, si ndio? Lakini mwanangu, inahitajika kutumia akili. Natakiwa muangalie kule, sio muangalie hapa. Yaani ukiangalia hapa bila kuangalia kule, ujue mambo hayaendi. Maisha yanahitaji kutengenezwa. Usione mamako, mimi na babako tumefika hapa, tumekuwa na uvumilivu. Umenielewa? Tumetumia akili mpaka nyinyi mnakuwa mko hivi. Na wewe baba, umenielewa nilichokiongea?
Nimekuelewa mama wangu.
Ni kwamba muwe makini. Nyinyi wote bado ni watoto wadogo. Unaona? Kwa hiyo maisha unavyoyaona bado hamjajijengea kimaisha, kwa hiyo mtakiwa mtumie akili. Yaani msiangalie hapa, muangalie na kule. Umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama wangu. Pia asante sana.
Da, hivi kweli mimi ndo kwenda lock up kweli? Na yote kwa sababu ya huyo mwanamke. Kwani ana nini? Kwa nini nimng'ang'anie kiasi hiki chote? Nimejaribu kila njia, nimetumia pesa zangu, lakini vyote havijasaidia. Inabidi niwaache na mapenzi yao. Acha tu niwaache. Sioni sababu ya kuendelea kumng'ang'ania, ataweza kunisababishia matatizo makubwa zaidi ya tayari. Halafu kingine, kwani mbona Vanessa ananipenda sana na mimi tu ndo nilikuwa nikimsumbua. Da, itabidi niwaache na mapenzi yao na mimi niwe na Vanessa, kwani kwa pesa nilizonazo naweza kuwa na mwanamke yoyote yule na bila shida yoyote. Keisha, subiri.
James, tuondoke bana. James bana, tuondoke.
Keisha, inaonyesha dhahiri shairi kwamba una hasira kabisa na mimi, kwa sababu hata hapa ninavyokuita unajaribu tu kunipuuza na kuondoka. Keisha, sijakuita mimi kwa ubaya, nimekuita ili kusudi tu nikuombe msamaha kwa yote niliyoyafanya. Keisha, nakiri kwamba nimekukosea wewe na James. Sio hivyo tu, mpaka familia yako nimeikosea pia. Hivyo nakuomba unisamehe sana Keisha. Sikukusudia, yalikuwa ni mapenzi tu.
Hivi unajua familia yangu ilikuwa inakupenda kiasi gani? Unajua ilikuwa inapambana kiasi gani uwe na mimi? Eh? Edward, hivi wewe ni binadamu gani? Ni mtu gani? Edward, kwa hili ulilofanya hufai kusamehewa hata kidogo.
Nakiri ndani ya nafsi yangu kwamba nimewakosea sana Keisha. Na familia yako kweli ilikuwa inaniamini sana sana, lakini yote na yote kumfanyia hivyo James yalikuwa ni mapenzi tu juu yangu kwako. Na sasa hivi nishapuuza, nishawaacha huru. Nishawaacha huru kabisa na mapenzi yenu Keisha.
Hivi Edward, wewe ni binadamu kweli? Wewe ni binadamu au mnyama? Unawezaje kumtendea mwenzio mambo kama hayo? Eh? Unawezaje kumtendea binadamu mwenzio mambo kama hayo? Edward, wewe hufai hata kusameheka.
Ndiyo, nalitambua hilo. Lakini neno msamaha ni neno dogo, lakini lina maana kubwa sana. James, nakuomba unisamehe sana ndugu yangu, kwani Yote niliyofanya, mimi pia ni binadamu, nakosea. Sikukusudia kabisa kufanya hivyo. Lakini ni wivu, jealous na mapenzi ya dhati kwa huyu binti ndio alifanya mimi nikapelekea kufanya hivyo James. Nadhani umenielewa James. Naomba tu msamaha. Kesha nisameheni.
Hivi Edward, ina maana ukisamehewa hutaweza kurudia tena hayo makosa?
Ndiyo. Nakiri kuwa sitoweza kurudia. Na sitoweza kujirudia kwako wala kwa mtu mwingine yoyote yule Kesha. Nishajifunza sana kutokana na makosa niliyoyafanya. Hivyo nahitaji tu nafasi nyingine ya msamaha kutoka kwenye mioyo yenu.
Ukitaka nikusamehe, muombe kwanza msamaha James, kisha na mimi nitakusamehe.
James, naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba unisamehe. Najua ni ngumu, lakini naomba tu ukunjue moyo wako na unisamehe pia mimi, kwa sababu sikufanya kwa kukusudia. Nilighafilika tu ndugu yangu, nakuomba unisamehe.
Kuhusu mimi usijali kaka. Mimi nishakusamehe sana. Nishakusamehe zamani sana. Na kuhusu yaliyopita nishazika. Na kuhusu visa na visasi ambavyo tulikuwa navyo nishasamehe na kuanza upya kabisa. Kwa nilikuwa nakuomba, kama umeamua kuja kuniomba msamaha na kubadilika, sina budi kukusamehe.
Basi nipe hata tu mkono japo iwe ishara ya kwamba umenisamehe. Niwatakie maisha mema. Siwezi kuvunja mapenzi ya dhati kati yenu nyinyi wawili. Naona mna mapenzi ya dhati. Hivyo pesa zangu sio kitu kwenye mapenzi. Basi niwatakie tu maisha mema Kesha.
Na kwako pia.
Wanasema una kitu cha kunipa, lakini moyo wangu haoni umasikini. Nimeona hazina ndani ya roho yako, upendo wako unanitosha mimi. Nitavumilia dhoruba za dunia, nitashika mkono wako tusonge mbele. Maana kwangu wewe si hadithi ya bahati, wewe ni chaguo la